Habari, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata juba design mpya. Hii ni juba ya shifoni nzito, kama unaamua kushona kwa shifoni nzito, lakini kama unavyoiona hii juba ina pleat kwenye mabega. Kwa upande wangu mimi nimemshonea mtoto wangu kama unavyoiona hapo, nimemechisha na gauni yake. Kule ni nyuma, hapo ni mbele na hapo ni pembeni. Na juba hii inakatwa kama ifuatavyo. Mimi nimechukua mabaki ya kitambaa changu ambacho nimemshonea gauni yake, lakini kama wewe unataka kushona kwa kitambaa chako binafsi, basi utakata mita 1 kama ni wewe mwenyewe, lakini kama ni mtoto mdogo tu basi ni nusu mita. Kwa hiyo kwa hapo utapima urefu wa juba yako ambao urefu hapa ni 26, ambao urefu huu ndo kwenye mabega, na pembeni kule mbele utapima 29. Baadaye utashape kama ambavyo nina shape mimi. Baada hapo utakata. Baada ya kumaliza kukata utaweka alama pembeni kama unavyoniona mimi nafanya. Tunaweka hii alama huku ndiko ambako marinda tutabana marinda ambako ni pembeni kwenye mabega. Baada ya kuweka alama utagawa kwa inchi 3 kama ambavyo mimi unaniona hapo nafanya. Kwanza nitaacha inchi 1 kwa ajili ya kuja kuwekea zigzag, na baada hapo utagawanya kwa inchi 3 3 mpaka hizo pliti za kugongea au marinda ya kugonga tupate 5, au inategemea na mwenyewe unavyotaka. Kama unataka 4, 3, 2, 1, lakini mimi nataka 5. Baada ya kumaliza kuweka alama sehemu ya marinda, sasa tutaweka alama kwenye mzunguko wa uso, ambao mzunguko wa uso ni 22, ukigawanya kwa 2 utapata 11. Kwa hiyo kwenye 11 utaweka alama. Baada ya hapo utakata kidogo ili wakati wa kuja kushona uione alama yako vizuri. Na hapo tutaweka alama kwenye inchi 6, ambako hapa ndo kile kibandiko chetu cha juu au ile kofia yetu ya juu inapoishia. Baada hapo utakata kile kibandiko cha juu, utapima upana inchi 6 kama unavyoniona mimi napima, na utapima urefu inchi 3.5. Baada hapo utaunganisha juu hadi kule kwenye inchi 6, na baada ya kumaliza utakata. Baada ya kumaliza kukata utaweka alama katikati ili wakati wa kuja kushonea kwenye juba iwe rahisi. Kinachofuata sasa tunashona juba yetu ambayo kwanza tutashona kibandiko cha juu ambacho utashonea kwa nusu inchi. Utashonea upande wa kwanza na baada hapo utamalizia upande wa pili. Na baada ya kumaliza kushona kibandiko cha juu, sasa tutakiunganisha kwenye juba yetu. Kumbuka kwamba tuliweka alama kwenye juba katikati na huku kwenye kibandiko tumeweka alama vile vile. Kwa hiyo kinachofuata sasa utapitishia mule ambamo umeshonea kibandiko hiki. Baada ya kumaliza Kushona kibandiko kwenye juba sasa utaamua mwenyewe, lakini kwa mimi pembeni humu ambamo nimemaliza kushona nitaweka overlock. We kama utaacha hivyo hivyo ni sawa. Baada ya kuweka overlock sasa nitapinda mpaka tunapoishia kwenye mzunguko wa uso ambapo tulisema kwamba ni kwenye 11 mara 2 ni 22. Kwa hapo mimi nakwenda kushonea hadi kwenye inapoishia 11 na kushona nashonea kama unavyoniona hapo nashona. Baada ya kumaliza kushona pembeni, sasa tunashona juba yetu, yani tunaiunga mbele na kuunga mbele. Angalia mimi ninavyoiunga, nitaiweka sawa sawa hadi kwenye mzunguko wa uso unapoishia ambako ni hapo, nabana pini. Baada hapo sasa nitashona kutoka chini hadi juu hapo nilipobana pini. Angalia ninavyoshona. Baada ya kumaliza kushona, juba hii itaonekana kama hivyo unavyoiona. Kinachofuata sasa na kwenda kuweka zigzag chini. Chini nitaweka zigzag kwa mimi, lakini kama wewe huna zigzag unaweza ukapinda, au kama una overlock utaweka overlock. Baada ya kuweka zigzag, juba yangu itaonekana kama hivyo. Kinachofuata sasa tunakwenda kugonga marinda, tunagongea marinda zile sehemu ambazo tumepima inchi tatu tatu. Na kugongea marinda utakunja kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakunja kwenye ile inchi 3 ambayo nimepima, utabana na pini. Baada ya kumaliza kubana na pini, kwa hapa kama ulivyoiona ile juba mwanzo kabisa wa video, umeiona kwamba ile juba haijashonwa bali imebaniwa na bead, wanaita bead au shanga. Siwezi kusema ni shanga kwa sababu shanga zinakuwa zina tundu na hizi hazina tundu. Kwa baada ya kuweka pini zangu kama hivyo, na mimi nitakwenda nitaibana na hizo bead kama inavyoonekana kwenye juba hapo, na bana kwa bead ambazo nimekwambia na mashine yake ni hiyo hapo. Penda kujua jinsi ya kushona mshono wa juba hii kama ulivyouona mwanzo, basi tafadhali niandikie chini ya comment, na kama bado huja subscribe tafadhali subscribe. Pia usiache kulike video zangu ili niweze kuupload video nyingine. Baada ya kubana bead zetu upande mmoja utaonekana kama hivyo, na utageuzia upande wa pili pia utabana. Baada ya kubana pande zote mbili, juba yetu itaonekana kama hivyo, na hivi ndivyo juba hiyo inavyoshonwa.